Na mpenzi wa Nguu za Jadi, karibu tena katika kipindi cha Dawati la Lugha. Ehe, mkimbizi ashawasili hapa, sio mkimbizi, amesema hapana, sio mkimbizi. Wakimbizi wanaishi kila lahoi, yeye amegeuka amekuwa ni bwanyenye. Ehe, ameweka kitambi. Kaka Fred alikuwa amesema ana hela zake, anachagua sherehe zake na vile vile anaweka kitambi. Karibu bwana sana bingwa, mwalimu wetu, mwalimu Witkins Odero.
Shukrani.
Hujambo lakini?
Sijambo. Kazi inatumaliza. Muhula ulifupishwa bana ndugu Hiran, kazi ni nyingi.
Kazi ni nyingi.
Lakini tunang'ang'ana, tunasukuma gurudumu la maisha.
Lakini msipopewa kazi bado mnasema kazi hakuna kwa taifa.
La, kazi ya elimu ya kufunza ni sawa, lakini sasa wajua ukiwa una vitu vingi, msururu wa matukio yanafuatana, unakuwa kidogo umeshikika. Ndio tunasema kazi ni nyingi, lakini si kwamba tunaogopa kazi, sisi tunaipiga tu.
Ehe.
Naam.
Unasema vile vile ukilalamikia kazi lalamikia mshahara.
Mshahara nayo haongezi, lakini ushuru anaongeza.
Kaka, lakini si inasemekana kwamba wewe na principal, wewe ni wao mwalimu mkuu, mnacheza tu hapa tu. Mnacheza tu naye hapa. Yeye yake mali ipo na wewe unasema kaka mwalimu mkuu, mimi hauna uwezo wa kunituma nyumbani. Kwa maana unajua watu wengi serikalini, nasikia kwanza kwa wizara ya elimu hiyo.
Wizara gani? Mimi nipo upinzani.
Wewe kwa wizara ya elimu na wizara ya fedha na vile vile wizara
Rasmi, nipo upinzani.
ya usalama huko kwa upinzani.
Mimi nipo upinzani. Watu ambao kwa serikali wanajulikana, Billy, wewe Hiran mwenyewe, kaka Fred ambaye ameondoka hapa, Viano, nyinyi ndio mpo serikali.
Kweli tulio serikalini tunaangamia. Masikini inatupeleka.
Msijali, ni maisha.
Wana mapinduzi mtakuja lini huko?
Tupo tunapindua serikali kila wakati, lakini hamtusaidii. Iwapo
Anasema atapindua serikali, serikali mmemsikiliza, ndio huyu hapa. Na kwa upande wake wa kupindua serikali, wacha tuwe mwalimu, hali imekuwaje? Pengine wiki yako, wiki mbili pengine tujakutana, kumekuwa na msururu wa matukio, kazi imekuwepo. Wakati ule ulikuwa na mtihani shuleni, tukaja ndio hii madaraka, sikukuu ya madaraka imekuwepo, tumeweza kukutana leo wiki kama mbili hatujakuwa pamoja.
Naam.
Bingwa, hali yako imekuwaje pengine kiafya na nyumbani kuko vipi?
Kiafya kumekuwa na tatizo, sijui niseme ni homa ama ni nini, lakini mafua yamekuwa kisumbua, lakini nashukuru nimepata nafuu.
Unashukuru kwa kuwa na mafua?
Nimepata nafuu. Hata unavyosikia ninavyozungumza nipo sawa na Mungu ametenda. Kisha mengine nadhani tumeshuhudia matukio mengi sana hizi wiki mbili ambazo zimepita. Vitu vingi vimefanyika haswa katika nchi yetu, masuala ya kusherehekea vitu vingi. Nimeona masuala mengi ya fasihi ambayo nimekuwa nikifunza hapa yakijitokeza wazi. Kwa hivyo ni wiki ambayo nadhani sisi kama wanafasihi tumeanza kuangalia matukio fulani, tukasema kwamba vile vitu ambavyo tunafunza si kwamba ni michezo ya karata, ni kweli vinatokea.
Yakijitokeza. Naam.
Naam.
Na ndio maana kwanza umesema katika Nguu za Jadi, utakuja kusema kwa nini mbona uga wetu wa Masinde Muliro hapa Kanduyi bado haujakamilika, lakini hela zimetolewa.
Naam. Naam. Haujakamilika. Hela zimetolewa, naam.
Kaka usilete hayo bwana, utakuwa tu unatuweka kubaya.
Hii station itafungwa.
Ndio nasema tafadhali wewe nafasi yako tuweke tu ya kumfaa mwanafunzi.
Naam. Sawa.
Naam, mwanafunzi karibu sana, wacha tuzamie katika Nguu za Jadi.
Naam.
Maudhui tunaendeleza. Wakati ule tulikuwa tumeanza ilikuwa ni ufisadi, unyanyasaji, alafu na ubinafsi na tamaa.
Tuliangalia ufisadi, ubinafsi na tamaa. Naam.
Naam, ubinafsi na tamaa. Na tukasema tulikuwa tumeangazia kwa maana yanafungamana pakubwa na utofauti. Alikuwa mwalimu wetu alipokuwa anatuelekeza tulikuwa tumeona ulikuwa utofauti kidogo kidogo tu, nafasi kidogo kidogo ilikuwepo ndani ya kuweza kukufanya kwamba mwanafunzi uweze kuelewa kwamba sio sawa maudhui hayo. Unaweza ukapatiwa swali ya maudhui na usiweze kukanganyika, uweze kuelewa utofauti unatokea wapi, kama ni tamaa, je ubinafsi na inatokea wapi, na ufisadi unatokea wapi.
Naam. Ufisadi.
Na ndio leo tumeamua tuje na ndoa, nafasi ya mwanamke
Naam. Naam, na usaliti.
una usaliti.
Naam.
Naam, hayo tuko maana inaendana, lazima kuwe na ndoa, alafu kwa ndoa pengine pale anayeolewa ni nani, mwanamke au mwanaume?
Naam. Kuna usaliti. Hapo ndio kuna tatizo, lakini inategemea na mtu mwenyewe.
Kuna tatizo. Inategemea wewe ulianzia wapi na umasikini wako unakupelekea wapi.
Naam. Naam.
Ukiwa masikini utaoa, ukiwa sio masikini, ukiwa tajiri ama ukiwa tajiri utaoa, utaolewa.
Naam. Ukiwa tajiri utaoa, ukiwa maskini utaolewa.
Na hapo sasa kuna ile tatizo, alafu usaliti pia utakosa.
Upo. Hauwezi Ukakosa.
Hauwezi ukakosa kwa hapa nyuma.
Naam.
Naam, mwalimu, sasa tuanzie wapi?
Naam.
Kwa ndoa?
Tuanze na ndoa. Wajua mwisho wa siku nilikuwa nimesahau kusema kwamba tutawafaa kama kawaida. Kuna maswali, baadhi ya maswali lazima tutaangalia swali kabla tujaondoka hapa. Hilo tutakuahidi. Sisi tukiahidi tunatimiza. Si kwamba kusema tutahakikisha.
Kaka, usiseme mambo ya kutenga.
Tumetenga swali.
Tumetenga swali.
Lakini lazima mwanafunzi atapata swali. Sasa ukiangalia maudhui ya ndoa, kuna ndoa ngapi pale? Kitu cha kwanza unafaa kujiuliza, kuna ndoa ngapi?
Ndoa ngapi?
Kuna ndoa baina ya Sagilu na mkewe. Kuna ndoa baina ya Mtemi Lesulia na mkewe ambaye ni Nanzia. Kuna ndoa baina ya Mrima na Mangwasha. Kisha kuna huyu Lonare naye vile vile ambaye ana mtoto lakini ndoa yake haipo kwa sababu mkewe aliaga dunia. Kisha kuna mapenzi pia. Sasa katika ndoa pale pia kuna swala la mapenzi lajitokeza pale. Kuna mapenzi na mapenzi ambayo yapo ambayo tunajua ni Mashauri na Cheia, ambaye mwisho wa siku tena baba yake alienda akachukua mpenzi wake. Kwa sababu tukiangalia alikuwa anachumbiana, alikuwa na ari ya kumuoa Cheia Mashauri, lakini babake mzazi Mzee Sagilu akamvizia vizia Cheia, akamnyang'anya Cheia, akawa anashiriki naye mapenzi. Sasa pale vile vile tutaangazia kwa sababu pia vile vile inafungamana na ndoa. Ndoa ni asasi, ile tunaita institution katika Kiingereza. Kwa hivyo katika ndoa tunaangalia vipengele vyote ambavyo vinajenga ndoa. Hatujikiti katika ndoa tu kimuktasari tu. Unafaa ujue kwamba kwa mfano ni malengo yapi ambayo yanaafikiwa na ndoa fulani, vile vile changamoto zipi zajitokeza katika ndoa fulani ama ndoa husika.
Na nikikuchachawiza tu mwalimu, kabla pengine uendelee tuweke sawa, tukizamia kwenye ndoa.
Naam.
Je, huku kwa mapenzi vile vile inafuatua, tunaangalia kwamba tutaileta huku kama ndoa?
Mara nyingi huwa tunaoanisha maudhui ya ndoa na mapenzi, lakini mara nyingi tena vile vile baraza la kutahini mtihani huwa linaepuka mapenzi kwa sababu mapenzi hujenga ndoa, lakini katika jamii hatuna haja na mapenzi sana, tuna haja na ndoa kwa sababu asasi ambayo ni ya kimsingi ni ndoa.
Tuna haja na ndoa,
Mwandishi yoyote wa kazi wa fasihi hutaka kupitisha dhana ya ndoa sana haswa, kwa sababu tuna fasihi, unajua inaadhilisha jamii. Kwa hivyo tunataka tuangalie vitu vya kimsingi. Kuna baadhi ya mapenzi ambayo ni haramu tu. Mtu ambaye ni kijana kwa mfano mdogo, hajafika umri wa kuolewa, ndiyo si mtoto, ameshiriki katika mapenzi.
mapenzi,
Pia vile vile watu tunasema mapenzi ya mapema haifai. Sasa ndio maana mara nyingi tunakwepa sana swala la mapenzi na tunajikita sana katika ndoa.
ndoa kama taasisi
Lakini na ndoa kama taasisi, lakini tunakumbuka kwamba ndoa hujengwa na mapenzi na uchumbiaji, ama watu kuchumbiana ndio hupelekea nini?
na mapenzi, ndoa kuwepo sasa.
Ndoa kuwekwa ama kuwepo katika jamii. Ndio maana tunasema kwamba ndoa mara nyingi inaenda na mapenzi. Na katika ndoa tutaangalia, kwa sababu ndoa vile vile hujenga familia. Hauwezi kuwa na familia bila ndoa. Kwa hivyo ndoa, asasi ya ndoa inajenga familia. Na katika familia hapa ndio kuna misukosuko, kuna mapenzi, kuna kukosana, kuna kusalitiana na kadhalika. Naam.
Ndio maana pengine mwandishi akasema kwamba Mrima lazima aolewe, kwa maana tumeanza tukianza kwa kusoma anatuletea ile taswira yake kwanza, akianza kwa uchumbiaji, akianza vile
Ya ndoa. Naam, tuleta nyuma kwamba walikuwa ni watu ambao ni maskini lakini anajituma. Mwisho wa siku wakachumbiana wakafanya harusi, japo walikuwa hawajiwezi.
hawajiwezi
Sasa alirudisha pale, tukaanzia pale kwamba
kwa mapenzi, ile kujenga ile mapenzi, kujenga ile jenge taasisi
naam. Na ukiangalia kwamba yale masuala ambayo yanazunguka Mrima na Mangwasha ni masuala tu ambayo yanazunguka ndoa fulani ama ndoa husika, na changamoto hizi ambazo wajua katika ndoa hapa ndio kuna changamoto. Watu wanagongwa sana katika ndoa, sijui kwa sababu gani. Wasikia vitu vipo vingi, usaliti, mara sijui masuala ya watu kutoaminiana katika ndoa, kuna masuala ya watu kutowajibika katika ndoa, kwamba kuna vile vile dhana ambayo utamaduni pia na mila na desturi pia hujitokeza katika ndoa. Kwa sababu ndoa imebeba vitu vingi sana. Kwa mfano, kichwa cha ndoa anasema ni mwanamume. Hiyo ni mila, desturi na utamaduni. Desturi ni njia ya kufanya kitu fulani. Mwanamke akisema kwamba, mwanamume akisema kwamba katika ndoa hii mimi ndio kichwa cha nyumba. Wajua sasa ni ndoa sasa. Sasa kuna dhana ambayo inajitokeza pale kwa sababu ya hiyo ndoa tunapata kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba kulingana na mila na desturi na utamaduni.
na desturi na utamaduni ule.
Vile vile mwanamume anapaswa kufanya nini? Kuhakikisha kwamba familia yake inajikimu. Na ndio maana mwanamume yote ambaye ana matatizo mara nyingi huwa anashikwa na wasiwasi sana. Utapata mwanaume katika ndoa, hata katika maisha ya kawaida, akiwa anasema kwamba na watoto wangu wanafaa kwenda shule, napaswa kuvisha watoto wangu na kuwalisha. Hasemi kwamba tunapaswa, anasema nina paswa.
Yeye anafaa nini?
Kwa hivyo kuna ile dhana kwamba nafasi ya mwanaume ni gani katika ndoa vile vile. Tutaangalia mwisho wa siku nafasi ya mwanaume pia vile vile.
Tunaangalia nafasi ya mwanamke leo, lakini mbele kule pia tutaangalia nafasi ya mwanamume sasa ni ipi.
Tuko nafasi ya mwanamume.
Lakini mwisho wa siku ndoa hizi ambazo tunarejelea, jua mambo ya kimsingi. Rejelea ndoa kwa mfano ya Sagilu, Mtemi Lusilia, tuanze nayo kwa sababu yeye ndio Mtemi. Ndoa ya Mtemi Lusilia na Nanzia ni ndoa aina gani? Ndoa hii inakumbwa na misukosuko, kutopata watoto, ama kuna swala la utasa na ugumba.
Sasa pengine mwalimu, samahani, ndio tukianza, najua sasa tumeanza kuenda katika ndoa moja baada ya nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Pengine tungeanza na swali, pengine swali ya ndoa inaweza ikaja aje, alafu ndio ukitoa mfano tunaweza tukasema mfano huu, alafu tuichambue tuweze kuijenga kulingana pengine na swali.
Naam. Naam. Swali rahisi sana ambalo unaweza ulizwa ni tathmini jinsi ambavyo maudhui ya ndoa yanajitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Swali kama hili halijakufunga.
Alija kufunga
Hawajakwambia unataka nini kwa ndoa. Wamesema tathmini jinsi. Kwa hivyo kwa jinsi utatafuta njia yoyote ile. Majibu yoyote ambayo yanafungamana na ndoa ukiandika utapata. Na ndio wanasema kwamba epuka maudhui ya kijumla.
ya kijumla,
Kwa hivyo mwanafunzi anaweza akaamua katika swala hilo akarejelea masuala ya kindani yanayojitokeza katika ndoa. Anazungumzia usaliti katika hiyo ndoa, atapata alama. Anazungumzia vitu ambavyo wanandoa wale wameafikia. Ile tunasema katika Kiingereza, sijui wanasemaje? Ile tunasema kwamba you have achieved something. Achievements za ndoa, naam, wameafikia nini katika ndoa hiyo?
kufiki kitu fulani tu katika ndoa
Akichukua mkondo atakuwa amepata vile vile. Ndoa hii vile vile imejengwa kwa msingi upi? Vikwazo vipi vinashambulia ndoa hii? Hivyo vitu vyote almradi kitabu kimezingatiwa na haya masuala yapo katika kitabu, atapata. Hilo ni swali la kijumla. Swali jingine unaweza ulizwa ni tathmini nafasi ya usaliti katika ndoa kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi.
katika ndoa.
Utakuwa umefungwa.
Bado ni mada jumla tu, lakini kwa zile ndoa umefungwa kwa usaliti peke yake.
Lakini utakuwa umefungwa, naam. Umefungwa kwa sababu usaliti. Hauwezi ukasema chochote kile katika ndoa. Tafuta ndoa na usaliti. Au unaambiwa asasi ya ndoa imekumbwa na changamoto nyingi katika jamii ya sasa. Wanaacha kitabu kabisa. Wanakuambia asasi ya ndoa imekumbwa na changamoto nyingi katika jamii ya kisasa. Hakiki kauli hii kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Sasa hapo tumeanza kuenda juu kidogo.
Umepanda. Sasa
Kiwango cha juu kidogo. Naam.
umeshaondoka kwenye kidato cha pili, cha tatu na cha nne, umeanza kuenda kwa kule kwingine mahali kwenda darasa ni kupenda kwako.
Kidato cha pili. Na kufika utafanya na utafeli na utarudia.
Lakini mtihani utafanya, utafeli na tutakucheka wengine wetu tukienda.
Na tutakwambia ulipiga sherehe, sisi tulisoma.
Naam, tuanze kuangalia bingwa ndoa sasa.
Naam. Sasa
Naam, mwanafunzi, natumai umeweza kunakili. Kama hujanakili umeweza kusikiliza. Sio lazima unakili chini maswali. Kuna vile unaweza ukapata huo mwelekeo, swali inaweza ikaja namna gani, mwalimu unaweza ukatainiwa namna gani.
Naam.
Ndipo niliulizia kwa maana ili tuwe na ile tuseme tuko na idea. Swali linaweza kuja kivipi, swali la fasihi.
Naam.
Naam, mwalimu, sasa tuanze kusonga sasa kwa kila ndoa, tuanze kuichambua tuone.
Naam. Sasa ndoa ya kwanza ambayo nilikuwa nimezungumzia ni ndoa ya mzee Mtemi Lusilia na mke ambaye ni Nanzia.
Ya Mtemi
Ndoa hii tumesema jambo la kwanza inakumbwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni usaliti. Usaliti unajitokeza vipi? Nanzia anaisaliti ndoa yake kwa kupata watoto nje ya ndoa.
nje ya ndoa.
Watoto wake wawili wote wametoka nje ya ndoa. Ngoswe amepatikana ni mtoto wa nani? Mzee Sagilu. Mzee Sagilu ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa nani? Wa Mtemi Lusilia.
Wa Mtemi.
Kwa hivyo Mtemi Lusilia, na pale vile vile utaona usaliti umeanza kujitokeza pia. Si kwamba unasaliti mtu katika ndoa tu, hata marafiki wanasalitiana.
Hata marafiki wanasalitiana.
Hata nchi, viongozi wanasaliti watu kwenye nchi. Iwapo kiongozi hajafanya kitu fulani, atakuwa amekusaliti na alikuwa anapaswa kutekeleza hilo jambo. Tunasema kwamba amekusaliti wewe.
Kama hizi ahadi ambazo tunapewa za kutengewa vitu,
Naam, ya kutenga, naam. Lakini sisi tumesema tukitenga swali lazima tutakuonyesha hilo swali, hatufichi, tutakuonyesha hilo swali.
tutaswali itakuwa
Sasa kando na swala hili la usaliti katika ndoa, changamoto zipo nyingi.
la usaliti
Kwa mfano, ndoa nyingi zinakumbwa na ugumba na utasa. Japo Nanzia alimsaliti Mtemi Lusilia, inasemekana imebainika kwamba Mtemi Lusilia hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Kwa hivyo ni changamoto katika ndoa kwamba umemuoa mke, mpo katika ndoa, lakini hauna uwezo wa kupata mtoto. Au vile vile mwanamke yule pia vile vile hana uwezo wa kupata mtoto.
na uwezo
Kwa hivyo tunasema kwamba utasa na ugumba. Lakini sasa katika muktadha huu ni ugumba kwa sababu ni mwanaume ambaye ameathirika, ambaye ni Mtemi Lusilia.
ni mwanaume ambaye ameathirika
Tunajua kwamba Mtemi Lusilia alipata muhindi ambaye si mtoto wake, ilijulikana, lakini mwisho wa siku yule aliyedhani kwamba ni mtoto wake, mwisho wa siku hakuwa mtoto wake. Ndoa hii vile vile ya Ya Mtemi Lusilia pamoja na Nanzia imekumbwa vile vile na udanganyifu mwingi sana.
Mtemi,
Kuna siri zipo nyingi.
siri zipo.
Baada ya Mtemi Lusilia kugundua kwamba Nanzia ana mtoto ambaye ni wa Kihindi, ile iligundulika kwa sababu mtoto wa Kihindi unajua inaonekana tu. Unaona tu mimi ni Mwafrika, wewe ni Mwafrika, huyu mtoto ni Mhindi. Sasa hiyo ilijulikana, sasa haikufichwa. Na mwisho wa siku mtoto alienda kwao. Alikuwa ni Mhindi akaenda. Lakini sasa unaona sasa huyu Ngoswe ameishi muda mrefu. Amekuwa mtu mkubwa. Na tena siri hii Mtemi haipati, siri hii mtoto ndiye anaipata wakati Nanzia anataka kuaga dunia. Naam. Vile vile ndoa nyingi husambaratika kwa sababu ya pengine vifo. Baada ya Nanzia kuaga dunia, Mtemi Lusilia anabaki bila mke. Kwa hivyo ni ndoa ile iliyokuwepo, naam, imesambaratika, lakini inasambaratika kwa sababu gani?
Imeanza imesambaratika tayari sasa ya kifo.
Kifo. Kwa hivyo vifo au vile vile talaka husababisha ndoa kusambaratika. Lakini kwa muktadha huu talaka haipo, lakini mmoja kati ya wanandoa anaaga.
Anaaga
Anapoaga huyu jamaa anabaki bila mke. Kwa hivyo ni tatizo pale katika ndoa hii. Ndoa ya pili ni ndoa ya Mzee Sagilu pamoja na mkewe. Ndoa hii ni matatizo mengi sana. Mzee Sagilu ni mtu ambaye hakuwa anatulia. Alikuwa akimwona mwanamke yote anamvizia. Anaanza kuvizia wanawake kiasi cha kwamba anaenda anamchukua Cheia. Cheia ambaye ni mchumba wa mtoto wake ambaye ni Mashauri. Kwa hivyo unapata kwamba ndoa hii imejaa usaliti. Kuna usaliti, kuna kutowajibika katika ndoa. Kwamba wewe kama mwanamume ama kichwa cha nyumba unapaswa kuwajibika katika ndoa. Mwanamume ambaye hajawajibika haadilishi ndoa yake. Hauwezi ukaadilisha ndoa yako iwapo wewe mwenyewe tayari unachukua wale wachumba wa mtoto wako.
mtoto wako haina
Kwa hivyo hakuna maadili katika ndoa hii. Wewe na unajua wewe kama kichwa cha nyumba ama wewe kama mzazi utamwambia nini mtoto kama wewe mwenyewe unafanya vitu kama hivyo na unamhini mtoto nafasi yake ya kuwa na mchumba.
iwapo kwamba wewe ndio
Sasa kuna ukosefu wa uadilifu katika ndoa baina ya Mzee Sagilu vile vile na nani na mkewe. Ndoa hii vile vile imejaa siri nyingi sana. Kuna siri pia pale ndani vile vile. Siri inajitokeza vipi? Siri zipo kwa sababu mara nyingi Mzee Sagilu anaishi maisha ya kwake bila kumshirikisha nani?
mkewe,
Mkewe. Yeye anapoishi akitoka kila siku asubuhi, kazi yake ni kufanya biashara za kwake, kazi yake ni kutafuta vidoshodosho kila sehemu, na ana wanawake wengi, na hata akiwa nao wengi bado anawatafuta wengine, na anaenda kiasi cha kwamba kusambaratisha ndoa zingine.
wanawake wengine, ndoa za wengine
Ndoa hii vile vile imekumbwa na uzinifu. Uzinifu unajitokeza wapi?
tayari
Unajua kuna usaliti na kuna uzinifu. Uzinifu unajitokeza pale ambapo wewe kama mtu ambaye ameolewa unaamua kutoka nje ya ndoa. Sasa huyu mzee Sagilu, na kuna tayari ushahidi wa kutosha, amezaa Ngoswe. Ngoswe ni nani? Ni mtoto wake ambaye amezaa na mke wa Mtemi Lusilia.
mtoto wa nje na mke wa rafiki yake, usaliti, uzinifu ipo na usaliti
Kwa hivyo tayari unaona kuna swala la uzinifu pale. Kwa sababu tuna uhakika kuna uzinifu ulifanyika na zao la uzinifu ni mtoto.
ulifanyika, ndio mtoto yule
Kwa hivyo matatizo ambayo yanakumba ndoa hii vile vile tunasema kwamba ndoa nyingi zinasambaratika kwa sababu ya uzinifu. Na zao la uzinifu mara nyingi angaa huwa ni aidha magonjwa, kama si magonjwa vile vile kunaweza kutokea nini? Watoto wa nje ya ndoa.
wasi ya ndoa, watoto ambao hawajatarajiwa.
Sasa unasema
Kwa maana umesema haya, lazima ukienda nje kwa uzinifu kuna ugonjwa pengine utokea, ama watoto ambao usiseme hawakutarajiwa,
tunajua ama watoto. Sasa useme hajatarajiwa. Ukienda kukula chakula cha mchana Hiran, unafaa ushibe.
au utashiba au lale.
Unafaa ushibe, unajua hilo. Sasa huwezi tuambie kwamba ni bahati mbaya, hamna mtoto wa bahati mbaya.
Nilikula ni bahati mbaya sikushiba.
Ati hatukupanga. Wakati unashiriki ngono bila kutumia kinga, lazima utapata mtoto, kwa sababu nyinyi ni binadamu wa kawaida, au upate ugonjwa.
Mtu au pate au ugonjwa.
Kwa hivyo na ama uponee kibahati yako, uponee yote mawili usipate, lakini huwa ni bahati tu. Si kwamba ni bahati.
Kuna moja, lakini kuna moja iko moja asilimia kubwa
Usipochunga lazima moja itakupata. Kwa hivyo naam, sasa tunaangalia masuala ni mengi, unajua lazima ufikirie, kwa sababu sasa unaona tumeangalia, ukiulizwa ulizwe changamoto ama ulizwe mazao ya usaliti katika ndoa kwa njia ambayo ni hasi, si chanya, kwa negative way.
usaliti. Naam, sio chanya, ni hasi.
Naam, kwamba watu ambao wanashiriki katika ndoa, wanashiriki katika uzinifu ndani ya ndoa, zao lake ni lipi? Tunaangalia vitu vingi. Ndoa inaweza sambaratika kwa sababu ya swala hilo.
Kwanza kuna kupotoka kwa watoto
Watoto wasio halali, wale wa nje ya ndoa, tunaita watoto haramu, wanapatikana katika masuala kama hayo, kwa sababu ukiwa umezaa na mwanamke mwingine, basi huyo mtoto si halali katika ndoa.
wasio halali, watoto haramu,
Naam. Ndoa nyingine ambayo tunataka turejelee, ndoa kubwa sasa kabisa ambayo ina matatizo, Mrima na Mangwasha.
Mrima na
Hii ndoa ina matatizo chungu nzima. Ndoa hii kwanza kabisa imekumbwa na tatizo la tunasema niseme ni tatizo la umaskini. Tuanze na umaskini kwanza. Ni swala la umaskini. Ukiangalia vizuri, Mrima kuanza kushawishiwa na mzee Sagilu ni kwa sababu ya umaskini.
Ilikuwa ni umasikini.
Kwa hivyo ndoa hii tayari inakumbwa na umaskini. Taswira anayoichora Mangwasha katika kanisa lile alilokuwa baada ya kufurushwa ni umaskini.
Umasikini bado,
Wanao wawili Sayori na Kajewa hawana sare ambayo inawastiri.
taswira ya umasikini bado,
Sare zao naam, inajitokeza sare zao ni mararuraru wamevalia. Kwa hivyo ni umaskini. Kitu kingine, wanavyoenda hata shuleni wakiwa pale katika kanisa lile, wakirudi wameitishwa karo. Mwalimu mkuu amesema kwamba anataka wanafunzi wote wawe na sare mpya.
na sare mpya.
Mangwasha anapojiangalia hana hela. Akiwa pale kanisani, vifurushi vyake alivyokuwa navyo ni vitu vizeezee ambavyo ni kuku sani, kuku, vitu ambavyo vimezeeka zeeka, mararuraru. Taswira ya umaskini. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ambayo inakumba ndoa ya Mrima na Mangwasha ni umaskini.
Ni umasikini.
Changamoto ya pili ni utamaduni, mila na desturi potovu.
Naam,
Mangwasha anaambiwa na Mrima kwamba mwanamke alipaswa, wanasema kwamba mwanamke alipaswa kusikiliza na kutenda, si kusikilizwa na kutenda. Kwa hivyo wewe ni usikilize na utende.
usikilize na utende, sio kusikilizwa kabisa.
Kwa hivyo naenda, kwa hivyo mwanamke amelemazwa katika jamii hii ya Nguu za Jadi, na ndoa hii ya Mrima na Mangwasha inatoa taswira hiyo. Ulevi, changamoto nyingine.
Ipo.
Mrima anakumbatia ulevi, maudhui yabadilika, mabadiliko yanatokea pale, anabadilika, anaingia katika ulevi. Akiingia katika ulevi anatelekeza familia yake. Mimi nimesikia mara nyingi wanawake wanatoroka ndoa. Unasikia mwanamke fulani alitoroka kwake, hayupo. Mimi sijaona mwanamume anatoroka nyumbani kwake. Huyu Mrima alikuwa ametoroka kwake, ameacha nyumba yake, naam, ameenda.
Yaani ametelekeza familia kabisa, amekwepa.
Mara nyingi tunajua kwamba mwanamke ndio huwa anaacha watoto, anatoroka, anaenda kwao.
Mwanamke ndio
Huyu alitoweka, hakujulikana alipoenda, akamwacha mke na watoto wake, na akaacha familia na akaenda bila kujali kwamba kunaelekea nini pale. Vile vile jamii ama wanajamii kuingilia ndoa na mahusiano. Ndoa hii imesutwa sana na watu wengi ikiwemo mzee Sagilu.
Zagilo.
Mzee Sagilu anamtaka Mangwasha, lakini tunaona kwamba Mangwasha ni mtu ambaye hakuwa msaliti katika ndoa, na vile vile alikuwa mwanamke ambaye alimpenda mmewe kwa hali na mali. Umaskini ule. Sababu mkubwa Chifu Mshabaha akiwa anasema kwamba uliona nini katika mtu huyu?
Kweli
Chifu Mshabaha alitaka kumshawishi aolewe na rafiki yake, lakini yeye alisema kwamba anafuata kitu ambacho roho yake inataka, lakini si pesa.
rafiki yake
Kwa hivyo ni mwanamke ambaye aliadilika sana. Na kumbuka nilikuwa nimeketi na ndugu Bili hapa, nikamuuliza wanawake wa siku hizi wanaweza wakaacha hela wakasema kwamba sisi hatuna haja na hela, tuna haja na mapenzi.
akaacha hela,
Inawezekana kweli? Bili akawa amesema hilo, hata mababu zetu wote wakiamka kutoka kwa kaburi lao hamna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo.
anaweza
Wanawake wote sijui karibu nimuulize hata mkeo pia anaweza anasema wanawake wote hawawezi wakafanya hivyo.
kaka, na si uongo. Wengine wetu tuna hela zetu ndio tupo, tunaparara huku nje, lakini hela zetu tuko nazo.
Naam.
Tukiweza kutingika kidogo tufinye kwenye ukuta tupate kuna sifuri.
Naam.
Kaka bana, ipo shida.
Ipo shida.
Pengine hata hao watoto watakuwa sio wetu. Utagundua kwamba mbona huyu mweupe huyu mweusi, sema huyu alifuata kwa kina nyanya huyu. Huyu kuna nyanya yangu fulani, kumbe so mama akifika pale juu anabadilika.
Kumbe nilisikia mtu akisema nilisikia mtu akisema kwamba mwanamke anaweza akaweka siri, lakini naeko si unaona nani Nanzia.
Kaka, jimbo hata masikio yako yakiwa yako hivi na watoto wako yako hivi, ule wakati utakuwa hauna hela na unatimuliwa, yanarudi yote hivi, yana kabisa, hata muonekano ule hautakuwepo. Utagundua kwamba kumbe kiukweli hawafanani hawa, wanafanana mjomba wao fulani.
Mimi niliambiwa ni wabaya sana kwamba wanaweka siri. Angalia mtu kama Nanzia amekaa na mtoto Ngoso ni mtu mkubwa, hamna mtu anajua hilo siri.
Mpaka amekuwa mkubwa.
Anatoa hiyo siri akiwa anaelekea kuaga dunia. Tena hamwambii mmewe, anamwambia mtoto kwamba mheshimu mzee Sagilu kama babako.
Kama baba yako. Mtoto anashangaa.
Mtoto anashangaa,
Kama aje si ni baba wakati wote.
kama babangu vipi? Hapana, mheshimu kama babako. Yaani siri iliwekwa takriban miaka na mikaka, hamna mtu anajua hiyo siri. Kwa hivyo nasikia wanawake ni wasiri, wanaweka siri sana, ni wenye kuweka siri sana, na ni sifa.
Na naomba nitume mke wangu, sio mimi nilisema ni fasihi, yeye ndiye amesema niseme kwamba nikikosa hela nitaacha upweke, wala watoto wote ni wangu, wewe ni wangu, wewe hujanifuata juu ya hela, kwa maana hela yenyewe sina. Usifanye tafadhali kaka, ananitazama nafasi yangu katika jamii, nasema mimi najukumika.
Mbona unajitetea na nafasi ya mwanamke katika jamii? Naam. Ni vizuri.
Tuendelee.
Ni vizuri kipindi cha dawati la lugha.
Anacheka kwa maana wakati ule sitakuwe hata kuwepo.
Ndoa nyingine ambayo tunafaa turejelee ni ndoa ambayo haipo. Mmoja aliaga dunia, nimesema. Familia nadhani ya Lonare. Lonare anachukua nafasi ya mama na baba katika ndoa yake baada ya mkewe kuaga dunia. Anahakikisha kwamba watoto wake wametunzwa, anawajibika, watoto wake wanaenda shule. Mwisho wa siku tunakutana na baadhi yao wakiwa wamepevuka. Kuna daktari Lombo ambaye ni daktari. Ukiangalia vizuri utapata kwamba katika swali hili la ndoa mara nyingi si lazima uulize ndoa moja kwa moja. Watakuta vitu ambavyo vinaathiri ndoa au masuala ambayo ni ya kijamii na yanazungukwa na ndoa.
Ndoa
Kwa hivyo ni vizuri tu ujue ndoa ni gani na gani, na ndoa hii imejengwa kwa misingi ipi, na vitu vipi vinajitokeza katika ndoa hii.
hii
Kisha baada ya pale utakuwa na uwezo wa kujibu swali lolote ambalo umeulizwa katika swala hili la ndoa. Naam, nadhani tutakuwa tunasonga mbele.
tunasonga mbele, kwa maana tumeangalia ndoa imekuwepo, tumechangia changia ndani, tumegundua katika ndoa, kwa maana tumezungumzia kijumla, vile vile tumeenda kwa kila ndoa. Usaliti pia umejitokeza.
Naam. Naam.
Na usaliti pengine ulikuwa umesema swali watakuza kwamba je, usaliti umejitokeza aje katika nguu za jadi? Natumai vile vile ama pengine kama unataka tu kuwapa wanafunzi waelewe usaliti ni nini, pengine mwalimu.
Usaliti ni hali ya kumwendea mtu kinyume. Naam. Kuendea mtu kinyume ama kuendea watu kinyume cha matarajio, basi umewasaliti. Iwapo unatarajia Hiran kwamba niwe nawe sako kwa bako nikusaidie katika hali yako ngumu wakati una matatizo, kisha muda huo ukifika simu zako sishiki, nikikutana na watu wa kutoka kwako na wakwepa, lakini wakati ulikuwa una matatizo tulikuwa tunaketi pamoja tunazungumza, basi mimi ni msaliti.
Msaliti.
Naam.
Na mwanafunzi umefahamu kwamba usaliti ndio kwa maana ndoa. Nilisema pengine nilikuwa na muomba mwalimu angetupa maswali mwanzo, ametupa maswali na naona tumegundua kwamba tumefunganisha yote maudhui ya ndoa na tumeleta hadi usaliti. Tumeweza kupekopekua usaliti iko hapa, imejitokeza hapa, imejitokeza pale. Sasa nahisi kwamba hakuna haja ya sisi kuzamia kwa usaliti, kwa maana tayari ipo ndoa tu.
Ipo kwa sababu tumeangalia ndoa tu.
Haya, naam, basi
Kuna hoja zaidi ya 10 nje ya ndoa ya usaliti.
twende kwa usaliti.
Usaliti ni kumwendea tu mtu kinyume.
Naam,
Mzee Sagilu ni msaliti. Kwa hivyo usaliti unajitokeza anapoleta maziwa sumu
najitokeza. Oh, naam.
na kuwapatia watoto
Pole pole mwanafunzi, kwa maana nilikuwa tayari mimi nimejifunganisha kwa ndoa peke yake katika ndoa.
katika ndoa. Naam, kuna hoja za ndoa.
Lakini sasa twende, acha mwalimu atupatie
Naam, kuna zile hoja za ndoa, lakini pia kuna usaliti nje ya ndoa.
nje ya ndoa.
Serikali inaweza kasaliti pia watu. Serikali ya Mtemi Lesulia inasaliti wananchi kwa kuwapatia ahadi za uongo ambazo hawatimizi.
Ahadi za uongo.
Serikali vile vile ya Mtemi Lesulia inafisidi nchi kwa kuwaficha wale wanabiashara ambao wanafuja rasilimali za nchi na kukwepa kulipa kodi.
Kwa kodi.
Kwa sababu mtu alipi kodi, kisha anapokosa kulipa kodi, serikali tayari inafanya nini? Inampatia ulinzi.
Huyu mzee Sagili huyu.
Kisha mwisho wa siku yule mwanabiashara mdogo pale chini analipa kodi na ushuru. Huyu anaigiza bidhaa akileta nchini na halipi kodi. Anasaliti wananchi. Mtemi Lesulia vile vile anamsaliti mwanasheria Mafamba. Mafamba baada ya kushindwa ile kesi ya shamba na umiliki wa ardhi waliotaka kuchukua, alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, alifutwa kazi. Licha kwamba kule nyuma Kuna vitu vingi sana amesaidia serikali, vitu ambavyo si halali alikuwa akiwasaidia kule nyuma, lakini mwisho wa siku sababu ameshindwa kesi hii alifutwa kazi.
Alifanyia serikali, anatimuliwa,
Sasa mzee Sagilu alimsaliti, amesaliti Mafamba.
alimsaliti, amesalitiwa kwa watu
Naam. Sihaba ni msaliti, anasaliti jamii kwa kuendeleza ulanguzi ama kwa kuendeleza ile biashara ya danguro.
dawa
Anachukua watoto wadogo anawatumikisha pale na kuwafanya kama makahaba.
makahaba na
Huo ni usaliti. Usaliti pia unajitokeza wapi? Chifu Mshabaha kumtumia Mangwasha katika kutekeleza kazi za ofisi ya mwisho wa siku kumfuta kazi bila sababu yoyote ni usaliti.
usaliti,
Kwa hivyo usaliti unajitokeza kwa kiwango kikubwa sana, kwa njia nyingi sana. Na unajua usaliti unaweza ukaandika ukafikisha hata 25 ikiwa unataka. Bora utaje mhusika na utaje kwamba amesaliti kwa njia gani, ama usaliti unajitokeza kwa njia gani. Nani anaitwa nani huyu? Mtemi Lesulia pia ni msaliti, anasaliti jamii kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye anapaswa kuhakikisha kwamba wananchi wamepata ulinzi wa kutosha.
ulinzi wa kutosha,
Anapanga mpango wa kumteka nyara Lonare siku chache kabla ya uchaguzi. Huo ni usaliti, kwa sababu yeye ni kiongozi.
usaliti jamii
Naam, anasaliti jamii, hata anasaliti Lonare mwenyewe, kwa sababu anapaswa kuhakikisha kwamba ulinzi upo, hasa wa viongozi wengine.
wa viongozi
Ni kama tu hapa nchini, kwa mfano, upate kiongozi leo hii ametekwa nyara na serikali, badala ya serikali yenyewe kuhakikisha kwamba sababu yeye ni mwanasiasa amepewa ulinzi, serikali yenyewe ndio inafanya nini?
ulinzi
Inatekeleza maovu kwa dhidi yake huyo mhusika. Anaitwa Nanzia ni msaliti. Nanzia anasaliti nchi kwa kufisidi rasilimali za nchi. Anachukua lile jumba la Skyline Mall na kuibinafsisha, japo ilikuwa ni ya serikali.
na kubinafsisha, usaliti tu jamii taifa,
Ngoswe anasaliti jamii anapoendeleza ulanguzi wa dawa za kulevya, huo ni usaliti.
wa dawa za kulevya,
Mzee Sagilu anasaliti Mashauri mtoto wake anapomchukua Cheia mpenzi wake na kuanza kushiriki naye uzinifu au mapenzi, huo ni usaliti.
mapenzi.
Ngoswe kuna Mashauri anamsaliti babake mzazi kwa kumtupilia mbali na kutoshiriki katika azma yake ya kuwa mwanambunge katika eneo la Matango na kuanza kusaidia kampeni za nani? Za Lonare. Na huyo alikuwa ni babake mzazi. Ngoswe vile vile anamsaliti nani? Babake si babake, babake wa kumlea ambaye ni Mtemi Lesulia. Anapopia yeye vile vile ruka na kurudi katika kumsaidia nani? Lonare katika kuhakikisha kwamba vijana wanampigia Lonare kura. Kwa hivyo unaona watu wanasalitiana sana. Naam. Kwa hivyo maudhui usaliti ni mengi sana.
Usaliti ipo sana sana, hata wananchi kwa wenyewe wanasalitiana tu.
Naam. Naam. Wenyewe wanasalitiana.
Ndio maana wanapigana na kufurushana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Naam. Naam.
Unakuja kuona kwamba kuna ule kule kutaja kwamba huyu si wa jamii yetu.
Naam, kuna swala la ukabila unajitokeza kwa sababu naam.
Ukabila ule ulikuwepo pia ni kusalitiana, kwa maana ni wenyewe kwa wenyewe, hataki
Labda niseme tu kwamba almradi mwanafunzi ataje husika na aonyeshe hali ya usaliti, atakuwa yupo sawa.
ya usaliti.
Kwa sababu usaliti tu ni hali ya kumwonea mtu kinyume. Inaweza kuwa ni ndugu yako mwenyewe, inaweza kuwa ni babako, inaweza kuwa ni mamako, inaweza kuwa ni mfanyikazi kama wewe, ama hata bosi wako, ama jamii kiujumla. Unaweza saliti watu wengi, kikundi cha watu. Usiwe umesaliti mtu mmoja, lakini kikundi cha watu. Kama serikali, mtu mmoja kama mtemi katika serikali anasaliti kikundi kizima ambacho ni wananchi. Kwa sababu wananchi huwa wanapata kwamba wanataka serikali iwatumikie mwisho wa siku, na ndio maana wanapiga kura. Lakini serikali ikipata nafasi ianze kushiriki ufisadi, isahau kufanya maendeleo, basi hiyo serikali imesaliti wananchi.
Na mwalimu, nikisahau pengine jina la Mtemi Lesulia, niseme tu Mtemi, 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 nitapata alama?
Naam. Unaweza ukapata, kwa sababu mtemi alikuwa mmoja. Kwa hiyo fasihi pia tunakadiria, kazi yetu si kuumiza tu watoto.
Alikuwa tu mmoja.
Wale tunaangalia vitu ambavyo vinafanya unaanguka mtihani pengine ni kwa sababu maudhui yako hayataeleweka moja kwa moja. Lakini unajua ukisema mtemi, umemtaja mtemi ni mmoja.
Na ni yule tu alikuwepo mmoja,
Mtemi wa pili anapatikana tukimaliza kitabu na hamna mahali ambapo tuliendeleza.
alikuja mwisho tukimaliza kitabu. Pengine mwalimu ambaye anataka kukufinya aseme hapa, ama ulikuwa unamaanisha yule Mtemi wa pili?
Ukipata kuna mmoja namjua, kuna mmoja namjua. Ule atakupatia sufuri.
Na mwanafunzi lazima usome.
Naam.
Watu wengi sana nimeona katika mtandao wetu wa YouTube wanaulizia ati tafadhali tunataka matini, oh, tunataka nini, tafadhali sisi hatupeani.
Sisi tukishakamilishia mada hapa, tushakamilisha hivyo. Hakuna vile tutakuja tukuchambulie kitabu, tukusomee, tukuchambulie kitabu, alafu vile vile tukupe matini. Hiyo kweli tutakuwa tumeweza tumekuwa tumetafuna, yani tumekuwekea wewe tu ni kumeza jamani na kushiba.
Hatuwezi fanya kazi kama hiyo. Tumekupa kila kitu. Hiyo haitawezekana.
Wewe mwanafunzi pia wajibikia. Na unaona kwa nini mimi napenda kuuliza haya maswali, nauliza maswali mengine yanaonekana ya kipumbavu, lakini maswali ambayo yanakuwepo.
Hiyo. Naam.
Je, mwanafunzi akisema mtemi peke yake, asiseme jina.
Naam.
Mimi naweza nikasema mtemi, tunaweza zungumzia hapa mtemi, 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 lakini wewe lazima useme ni mtemi yupi.
Naam. Mtemi yupi?
Usiposema mtemi yupi, kwa maana wewe hujasoma.
Sema mtemi asilia. Si vizuri kuchukua ile tunasema nafasi.
Sema.
Una take chances. Ni mbaya kwa sababu huenda. Kuna wakati tulikuwa tunasisha karatasi, nadhani mwaka tumefanya mtihani fulani na Maranda, shule ya upili ya Maranda.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunasaisha kwa pamoja tathmini hii. Tukapata mwanafunzi ameandika hoja 20. Zote zipo sawa. Hajataja mhusika.
Unashindwa.
Unatoa machozi mwalimu ndani, lakini unampea sufuri. Amejaza karatasi nzima. Hoja zile ambazo ameandika hamna hoja ya uongo, lakini hajataja mhusika.
Hoja zipo. Unaona mwanafunzi kukosa tu kuandika jina la mhusika, mwanafunzi anajizolea sufuri ilhali ana hoja.
Sufuri. Sufuri. Sufuri.
So tayari lazima funganisha. Mwalimu wetu anatueleza hapa kila wakati jinsi ya kujibu maswali.
Naam.
Jibu swali ambalo umepewa, ipange inavyotakikana, weka mhusika, tambua jinsi inavyojitokeza na vile vile kamilisha.
Naam. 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 Naam.
Hivyo tu, na unapokea alama zako. Kama kwanza ni alama moja, ni alama moja.
Hoja moja alama moja.
Hoja moja, alama moja jamani. Sasa wewe unataka sisi tukupe mpaka tukupe matini? Hii haiwezi, samahani, lakini hatuwezi.
Naam.
Na mwalimu, tushatoka kwa ndoa au usaliti, nafasi ya mwanamke katika jamii.
Naam. Naam. Nafasi ya mwanamke katika jamii, mwanamke ametukuzwa na ametwezwa na ametukuzwa. Kutukuzwa ni kuwekwa juu, kutwezwa ni kudhalilishwa.
Mko
Sasa mwanamke ana nafasi mbili. Wasichana wengi ama wanafunzi wengi huwa wanasahau. Wanaelekea, samahani ukisikia nasema wasichana wengi ni vijana nafunza wasichana, kwa hivyo nimezoea kusema wasichana wengi. Wanafunzi wengi huwa wanasahau, wanaenda upande mmoja. Wanadhani kwamba nafasi ya mwanamke tunataka tu mambo mabaya kuhusu mwanamke.
aha.
Unaangalia sehemu zote mbili. Almradi hujaambiwa mwanamke amepewa nafasi bora ama nafasi ya juu. Swali likiuliza mwanafunzi usikize vizuri. Swali likisema mwanafunzi, naam, mwanafunzi akiulizwa mwanamke katika riwaya ya Nguu za Jadi amepewa nafasi ya juu katika jamii, hakiki kauli hii, basi usiende kwa masuala mabaya, positive peke yake.
Ni kama lile swali la jadili, focus on the positive.
Lakini ukiambiwa pia mwanamke amedunishwa, alafu unatuambia vitu ambavyo mwanamke amepewa vya juu, utaanguka. Kwa hivyo unaangalia swali. Lakini kama ni ujumla, tathmini nafasi ya mwanamke, hiyo anataka kila kitu kuhusu mwanamke, hiyo hata using'ang'ane, andika majibu yote, upo sawa. Kwa hivyo angalia swali limeuliza nini. Sasa nafasi ya mwanamke, na mwanamke ana nafasi ya juu na vile vile ana nafasi ya chini, ile kudunishwa, mila potovu. Kwa hivyo unaanza kusema kwamba nafasi ya mwanamke, unasema kwamba mwanamke amesawiriwa kama msaliti katika jamii ya Nguu za Jadi. Cheia, Sihaba, Mbwashu, hao wote ni wasaliti.
Wasaliti.
Kwa sababu gani? Mbwashu ni mwanabiashara, anataka kuchukua leo ardhi ya Matango ajenge pale nini biashara binafsi. Huyu Sihaba naye anaeleza ukahaba. Yeye mwenyewe ni kahaba. Kazi yake ilikuwa kuzunguka na hao viongozi wakuu serikalini akifanya ukahaba, na tena ana danguro yake pia.
Lakini ana danguro lake.
Sasa yeye mwenyewe ni kahaba, alafu ametafuta wakahaba wengine wamsaidie. Kwa hivyo unaona huo ni usaliti. Nafasi yake yeye amepewa. Nafasi ya huyo mwanamke yeye.
Anaitumia
Kwa jamii amejisawiri vipi huyo mwanamke? Mwanamke vile vile amesawiriwa kama kiumbe ambaye hana nafasi, hawezi sikilizwa.
asikilizwi
Na hata unaona sana wanasema tu kwamba katika mazungumzo ya msimulizi anasema kwamba mwanamke alipaswa kusikiliza na kusikiliza na kutenda, sio kusikilizwa.
na sio kusikilizwa na kutenda.
Sasa unaona tayari utakushasema nafasi yake, amepewa nafasi mbovu.
Imedunishwa sana mbovu
Na wanawake vile vile ni watetezi wa haki, hiyo nafasi nzuri. Angalia Mangwasha, anatetea haki za watoto na vijana.
na vijana.
Alipotoka kufanya kazi katika afisi ya Chifu Mshabaha, alianza kushiriki katika kuwasaidia vijana, hasa wale ambao walikuwa wameathirika na dawa za kulevya. Hiyo nafasi bora. Nafasi nyingine ya mwanamke kwa ndoa pengine na wanawake ni wenye uvumilivu katika ndoa. Mangwasha alipitia matatizo katika ndoa yake, alivumilia. Mwisho wa siku maridhiano yapo, ndoa yake inasimama tena.
Wa kuvumilia, wavumilivu katika ndoa.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo unaangalia nafasi pia vile vile ya mwanamke. Wanawake vile vile ni wasomi, wameenda shule na wamesoma, wana nafasi nzuri katika jamii. Kwa hivyo nafasi ya mwanamke, angalia vitu ambavyo vinamzunguka mwanamke, njia chanya na njia hasi, zote ukiziangatia.
Na jasi.
Lakini swali likiuliza kuhusu uhasi, jikite katika uhasi.
Elezea
Kama ni yale masuala ambayo yanajenga pia vile vile jikite pale, lakini kama ni kijumla yote atakuwa ni sawa.
chanya kitu.
Nadhani tutafungia pale, tutafute swali letu la siku. Naam.
Naam, tuende kwa swali letu. Lakini kitu kizuri ni kwamba unaona mwalimu tayari kwa maudhui ya leo yote ameanza na swali na anakupa uchambuzi wa majibu.
Naam.
Hatujakosea kwa ndoa, ameshapeana.
Naam.
Saa hizi ndio tumekuja usaliti ameweka. Nafasi ya mwanamke katika jamii vile vile ameleta kwamba swali lipo. Kuna uwezekano wa kuulize ameboreshwa namna gani au amedunishwa vipi, na yote amekupa majibu. Sasa mwanafunzi, kazi kwako. Swali la siku mwalimu, swali ambalo ulikuwa umetutengea kama serikali.
Mwelekezi anafaa kuwa na swali, sijui kama ana swali.
Kevin Kibet, naomba tafadhali tupe swali tuone, ama kama ipo hapo kabla ya tuwekee, wewe tutafutie.
Nilipeana swali, sijui kama mwelekezi ana swali.
Najua huwezi kosa swali hilo.
Swali lipo, lakini unajua sasa ilikuwa ni swali ndefu, kwa hiyo nitaka waone namna ambavyo utaini unavyofanywa. Ilikuwa ni swali la riwaya Nguu za Jadi. Huwa mara nyingi kuna sehemu fulani wanachukua, wanaweza chukua kwa mfano kama kifungu cha dondoo kama ambavyo tulifanya tu wiki jana.
Kijana,
Swali la mtindo nilikuwa nimesema kwamba sipendi kulizungumzia sana mara nyingi kipengele hicho, kwa sababu almradi mwanafunzi anajua mtindo.
mtindo utakuwa naenda
Akijua tashbihi ni nini, ajue methali ni nini, ajue istiari au jazanda ni nini. Mwisho wa siku akiiona katika sehemu fulani atajua tu ni sehemu fulani. Kuna swali hapa, sijui mwelekezi kama hajalipata, lakini nitalisoma tu. Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara, mkata asiye na mbele wala nyuma. Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kulitegua, lakini hata akilitegua, salama itoke wapi?
alama itoke wapi?
Swali la kwanza umeambiwa pale ni nini? Hakiki mtindo wa matumizi katika kifungu kifuatacho. Hakiki mtindo wa mtunzi kundadhi katika kifungu kifuatacho.
Mtindo wa mtunzi katika kifungu kifuatacho.
Mtindo hapa tunarejelea vipengele vya kimtindo. Kwa hivyo swali hili ni rahisi sana, na mwanafunzi ambaye anaacha swali kama hili, sisi huko watu waonee huruma. Lazima akuje aseme kwa sababu gani, kwa sababu swali kama hili swali ni nyepesi sana, majibu tayari yapo, unafaa tu uangalie pale uchukue ukiandika. Yaani hakiki mtindo.
Naam, Kibet, ukiwa tayari tutakuwa tunaomba hilo swali kwa maana ni ndefu, mwanafunzi ingeweza kumfaa mwanafunzi sana ikiwa kwenye kiwambo, tukizidi kuchambua mwalimu.
Naam. Naam, naam. Naam. Kwa hiyo unaona ukiangalia swali kama hili unapaswa, swali la kwanza limesema hakiki mtindo wa mtunzi. Kwa hivyo unapaswa tu kuangalia pale vipengele vya kimtindo ni vipi. Mangwasha aliwaza usiku kucha. Aliwaza kisengere nyuma, mbinu rejeshi. Ni kitu ambacho kilijitokeza pale nyuma. Mangwasha aliwaza usiku kucha.
Kucha akisengere nyuma pale,
Kwa hivyo kuna kisengere nyuma au tunasema kwamba ni mbinu rejeshi.
mbinu rejeshi,
Sasa utaandika vipi? Utaandika tu nambari ya Kirumi ya kwanza na unaandika hapo mbinu rejeshi au useme mbinu rejeshi moja kati yazo, na unaweka kistari kifupi, anasema Mangwasha aliwaza usiku kucha.
kisengere nyuma
Inamaanisha ni kitendo ambacho kilifanyika. Ndio maana tunarejelea kitu ambacho kimefanyika tayari. Alafu unaona starehe usingizi itoke wapi? Kuna swali jingine limejitokeza pale. Tulisema kwamba ukiona swali na halijajibiwa ni swali balagha.
swali balagha pale.
Kwa hivyo unaona hapa wanasema kwamba starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara.
Sheria ya usingizi yalimwacha fukara.
Hamna mtu anafaa ajibu hilo swali. Kwa hivyo ni swali balagha.
Hilo swali.
Hata mimi nikikuuliza angepata wapi pesa ya kununua shamba iwapo yeye ni maskini hivyo, utaniambia nini? Hamna kitu.
Kwani nimenyamaza?
Kwa hivyo ni swali balagha, alihitaji majibu, lakini ina nafasi yake. Unajua kuna mwaka waliuliza swali ambalo ni kipengele cha kimtindo na wakauliza wanafunzi wapeane umuhimu. Wanafunzi wakashindwa, wakasema kwa silabasi kitu kama hicho hakipo.
Sisi tulikuwa tunapenda kusema not taught.
Ndiyo, lakini unajua sasa wanataka ufikirie tu.
Tukufunzwa.
Unaona umuhimu wa kipengele. Kwa mfano, kipengele kama hiki, swali balagha kama hili hapa. Starehe usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara. Kupitia umuhimu wa hicho kipengele ni nini? Kupitia swali balagha hili tunapata kwamba Mangwasha ni maskini. Ndio umuhimu. Kama hizi swali balagha lingekuwa, basi Mangwasha hangekuwa maskini. Hatungejua kwamba Mangwasha ni maskini. Kwa hivyo kuna swali balagha pale, kisha mkata asiye na mbele wala nyuma. Nilikuwa nimesema kwamba kuna mbinu ambayo inaitwa tanakuzi, using two opposing words. Vinyume vile, ukisema juu chini, usiku mchana, jana leo, hiyo inaitwa tanakuzi.
Juu chini, leo tanakuzi hapo, kuna mbele wala nyuma.
Kwa hivyo ukiona tu mwisho wa siku amewajibika. Swala ambalo tunarejelea ndio hilo hapo katika kiwambo. Hakiki mtindo wa mtunzi katika kifungu hiki. Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi, na ilikuja sehemu ya cha. Jibu swali la 4 au 5. Ni maswali mawili. Nimewapatia maswali mawili, hata sijui watanilipa. Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara? Swali balagha. Mkata asiye na mbele wala nyuma, tanakuzi.
Tanakuzi.
Alitupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Ukitupa jicho kuna nahau. Kwa maana uliwatazama.
Uliwatazama pale,
Lakini vile vile kutupa jicho ni taswira oni. Unatupa jicho umeona. Kwa hivyo kuna taswira oni.
umeona taswira oni,
Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kukitegua. Kitendawili ambacho alihitaji kutegua, kitendawili chenyewe ni gani?
lakini
Mbinu ya stiara au jazanda?
istiara jazana kitu fulani pale, lakini hata akitegua dukuduku
Kitendawili kinarejelea kitu fulani. Alafu kuna dukuduku pale, lakini dukuduku lakini imerejelewa mara mbili. Kwa hivyo ni takriri ama urudiaji.
takriri hapo rudia
Tena vile vile ukiona alama za dukuduku pale ni mdokezo.
dokezo,
Lakini kuna maneno yameachwa mdokezo. Kwa hivyo kuna mbinu takriban 8.
lakini hata akitegua salama itoke wapi, bado swali balagha pale.
Salama itoke wapi? Tena swali balagha nyingine. Sasa swali balagha unaandika mara mbili, unaandika tu swali balagha, lakini mifano unaweza ukatumia hili ama utumie ile nyingine.
Swali ndio unaweza ukaongeza pia,
Tunataka tu moja peke yake. Kwa hiyo unatumia yoyote kati ya ile. Angalia swali la ba. Jamii ya Nguu za Jadi imesawiriwa kama jamii iliyotawaliwa na ufisadi kwa kiwango kikubwa. Thibitisha.
thibitisha
Tulirejelea maudhui ufisadi wiki jana.
kijana na kwa undani sana,
Wiki kipindi kilichotangulia, naam. Kwa hivyo yale majibu ama vitu ambavyo tulizungumzia ndio nafaa uandike pale. Unaona pale ni hoja 14.
tena imesamiriwa sana.
Hoja 14 ndio inatakana pale. Kumbuka ni alama 14. Alama moja, hoja moja. Kwa hivyo unapaswa kuandika hoja 14 katika hilo swali. Jamii ya Nguu za Jadi imesawiriwa kama jamii iliyotawaliwa na ufisadi. Ni kama tu kuulizwa andika maudhui ya ufisadi, alama 14.
Maudhui ya ufisadi ya
Kwa hivyo peana hoja 10 na ngapi? Na 4. Swali la 5. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena, alimsahau kama vile mtoto alivyolisahau titi la mamaye.
akilini tena. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena, amsahau kama vile mtoto anavyolisahau titi la mamaye.
Naam. Naam. Eleza muktadha wa dondoo, alama 4. Unafaa utuambie haya maneno ya nani, anarejelea nani, alikuwa wapi, ni vitu gani vimetokea.
Alikuwa wapi?
Wazo sasa kama
Na hapa mwalimu ulikuwa unatuambia tu unaweka unatumia usiandike
unatumia hoja. Usiandike vitu vingi ati sijui msemewa, hamna kitu kama hicho, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama hapa si mhusika anazungumza, ni mwandishi.
alikuwa mwandishi,
Kwa hivyo hoja ya kwanza ni haya ni maneno ya mwandishi.
maneno ya mwandishi
Hiyo utapata alama 1. Hoja ya pili, mwandishi anamrejelea Mangwasha.
Mangwasha,
Hoja ya pili hiyo utapata alama 2. Mangwasha alikuwa kanisani kama mkimbizi baada ya maeneo yake ya kuishi kwa nini kuchomwa.
alikuwa maneno yako ya kuchomwa
Baada ya pale, hoja ya 4, nini kwa kimetokea? Mangwasha alikuwa akikumbuka masuala ya mmewe Mrima ambaye alikuwa ametoweka.
ametoweka tayari.
Ndio maana inasemekana vipi, wazo sasa likamtaka asimtie mmewe akilini tena. Kila wakati anamtia kwenye akili, akili inaleta shida.
Amsahau kama vile mtoto.
Sasa wazo likamjia, toa kabisa.
Turejeshe tu juu,
Asimsahau, amsahau kama vile mtoto anavyolisahau titi la mamaye. Kwa hivyo swali la kwanza ni, tuko swali la 5, naam.
tuko na swali ya ba
Kwa hivyo swali la ba linasema anayerejelewa katika dondo hili ni Jasiri. Thibitisha kwa hoja 6.
thibitisha kwa hoja sita.
Sasa unajua watoto wamezoea kuambiwa eleza sifa za.
Sifa, sifa umepewa, lakini naambia nayo elezea imejitokezaje.
Sasa hivi umepewa sifa. Naam, umeambiwa ni jasiri. Sasa tafuta ithibati 6 kutoka kwenye kitabu kuonyesha kwamba huyu mtu ni jasiri.
Ni jasiri kwanza tu kukua pale tu kwanza na watoto wake usiku, ujasiri kanisani peke yake usiku.
Na ni rahisi tu. Naam, usiku ni ujasiri, kanisani peke yake usiku. Alivyoenda kumtafuta mumewe majaani kule ambapo walikuwa walevi wanapatikana, ujasiri.
Naam, ujasiri.
Anapoamua kumwambia Chifu Mshabaha ukweli, Na chifu kumfuta kazi, ujasiri.
Ujasiri. Ujasiri.
Alipochukua barua iliyokuwa na stakabadhi za shamba na kuonyesha kwamba watu wanataka kuiba shamba na kwenda kuzirudufu, ujasiri.
Ujasiri. Ujasiri.
Kwa hivyo ujasiri upo chungu nyingi.
Umejitokeza sana.
Kwa hivyo unarejelea tu kitabu, angalia.
Hata pengine yeye kulea tu watoto wake peke yake, mume wake akiwa amemtelekeza.
Naam.
Ni ujasiri umejitokeza.
Naam, kuna ujasiri fulani ambao unajitahidi.
Unajitokeza.
Haya, kumkataa ni mzee Sagilu, na mzee Sagilu yupo kwenye serikali, tajiri mtajika, mtu ambaye hashutuliwa na mtu yote, ni ujasiri.
Mzazi tajiri bwanyenye sasa mwenyewe.
Haya, huyu jamaa alipokuja kwake usiku akampatia pesa zile hela, akamrudishia kwa kumrudishia zile hela, ni ujasiri huo.
Na ile hali ambapo chifu alikuwa akimwambia, akijaribu kumwambia pia anaolewa na mtu aina gani, na yeye baadaye anaweza kustahimili na akuje kazi vile vile.
Naam. Naam. Naam, ujasiri kwamba yeye ni mketwa, anadhalilishwa, hana nafasi kubwa, lakini haogopi.
Pia ni ujasiri upo.
Anafanya kazi na chifu ambaye yupo kwenye serikali, lakini haogopi.
Tena chifu ambaye ana ukabila,
Naam, lakini alikuwa tu pale. Kwa hivyo unatafuta zile hoja na unadhibitisha. Kwa hivyo mwanafunzi umeona kwamba mwisho wa siku hutaambiwa tu upeane sifa.
kuna wakati utapewa sifa.
Utapewa sifa ambazo udhibitishe, na nataka hoja kama 5 6. Kwa hivyo lazima usome kitabu uelewe. Ndio maana mwisho wa siku tunasema iwapo umesoma kitabu upo sawa. Swali la mwisho katika swali hilo,
Ilikuwa ni jadili jinsi swala la usaliti linavyojitokeza kwenye jumuiya.
jadili jinsi swala la usaliti linavyojitokeza katika jumuiya ya Nguu za Jadi, alama 10. Ndio tunazungumzia swala la usaliti, alama 10.
Tayari tu tumezungumzia
Kwa hivyo nataka hoja 10. Kwa hivyo katika swali hilo nasema kwamba serikali ya Mtemi Lesulia inasaliti wananchi kwa kutowatendea kazi kama walivyoahidi katika wakati wa kampeni. Hiyo ni hoja moja. Unasema kwamba Nanzia anawasaliti wananchi wa Matango au Matua Kundadhi kwa kulichukua jumba la Sky Mall ambalo ni mali ya serikali na kulibinafsisha. Unaenda katika ndoa unasema kwamba Mrima anamsaliti Mangwasha.
usaliti wa kuondoa utapatikana pale.
Naam. Unaenda tena vile vile unaangalia ndoa ya Sagilu unasema kwamba Sagilu anamsaliti mkewe. Unarudi katika Mtemi Lesulia unasema kwamba Nanzia anamsaliti Mtemi Lesulia. Mashauri anamsaliti babake.
Lusulia anasaliti wakazi wake.
Naam. Wake, naam. Sasa mwisho wa siku na ni hoja tu, usipeane hadithi, taja tu wahusika na useme usaliti unajitokeza vipi.
Mambo ni mengi bwana.
Mimi nataka unipatie hoja yako kwa haraka na mimi nikupatie alama kwa haraka. Tunaulizana kitu gani?
Hoja tu.
Nipe hoja, nikupe alama, tumalizane.
Nikupe alama.
Tunaulizana mambo gani? Nani tunakwenda pale?
Mwanafunzi, natumai umeona mwalimu wetu amesema kwamba hiki ni kipindi cha kutenga na kutenda.
Na kutenda, naam.
Swali alikuwa ametenga na ameleta.
Naam. Naam.
Tumechambua swali nzima kwa haraka sana. Umeona kama ni mwanafunzi umeweza kuwa imerudishia pale.
Naam, amerudishiwa, nadhani wataiona vizuri.
Kwa yule ambaye anaweza kuna kitu ana usina akili, piga picha tu mwenyewe utaanza kunakili baadaye kama una uwezo wa kuandika haraka haraka iko pale.
Naam. Utapitia baadaye, naam. Naam. Na wajue hizi haya maswali nalipwa ndio nipeane.
Ndiye analipa anapeane na wewe amekupa bure.
Nimekupatia bure.
Nishukuru sana.
Ukiangalia pale chini na nembo ya kwangu, kwa hivyo ni maswali ambayo si kwamba ni maswali.
Safi sana mwalimu, naona muda umekwenda.
Naam.
Naomba tukamilishe. Swali hilo litakuwepo pale kwa muda kidogo. Mwanafunzi ukiweza kupata muda wa kunakili, kama una kunakili, kumbuka kwamba tumekupa hadi majibu.
Naam. Naam, naam. Naam.
Hakuna swali lolote ambalo tumeweka pale na kuacha kama tumekuelekeza jinsi ya kujibu.
Naam. Tumekuelekeza namna ya kujibu, naam. Kwa hivyo unajua unahitaji nini.
Wacha hata pengine na hadi tukakupa mpaka majibu.
Naam.
Ile ambayo nilikuwa nimesema kibaya ni wewe sasa kutuuliza matini.
Naam, hapo tutakosana.
Jamani, hapo tutakosana vibaya sana. Mwalimu wetu, pengine tutarajie nini pengine wiki kesho, alafu na vile vile tuweze kutafuta wapi?
Aha. Wiki kesho tutazingatia maudhui mazito sana. Uongozi mbaya. Moja kati ya maudhui takriban 30. Uongozi mbaya.
Uongozi mbaya.
Kuna vile vile maudhui ya nafasi ya mwanamume katika jamii.
Tulikuwa tumeachwa nje.
Lazima tuzingatie hayo. Kuna vile vile maudhui ya niseme maudhui ni mengi, sijui tuna uozo katika jamii.
Uozo katika jamii.
Kutuangalie tatu hivi kesho, wiki kesho. Uongozi mbaya, uozo katika jamii, nafasi ya mwanamume katika jamii.
Nafasi ya mwanamume katika jamii.
Naam.
Naam.
Tutahakikisha kwamba tumekupatia maudhui yote, usitulaumu sisi. Na mwisho wa siku usitulaumu.
Ni wewe tu mwenyewe ukatae kusoma na wewe mwenyewe ukatae kuwajibika.
Naam.
Umeona amesema kuna uwezekano sasa uje upate swali ambalo litazungumzia maudhui ya uongozi. Umesikia amesema tuko karibu na hoja 30 na zaidi.
Naam.
Na mwalimu, tukikamilisha pengine tukamilishie.
Naam.
Kukamilisha ni kwamba kuwashukuru na kuwapongeza wale ambao wameshiriki katika kipindi. Sina la ziada. Ukitaka kunitafuta nambari ya simu 0712366932, katika kimombo 0712 366 932. La, kwa sababu tuko dijitali, hata barua pepe nakubali, oderowitbrian@gmail.com. Tutafute katika mitandao ya kijamii Brian Witkins Facebook, Brian Witkins mtandao wa X, Brian Witkins mtandao wa YouTube, Brian Witkins katika TikTok, lakini kule hatunengui sisi, ni matini tu na masuala ya Kiswahili.
Masala ya Kiswahili.
Na mwisho kabisa YouTube, subscribe, tafuta vipindi nam, kisha utazame.
Brian Witkins hapo.
Sina la ziada hadi wiki kesho.
Naam, asante sana kwa wale wote ambao wanajukumika. Mwalimu tayari amepeana nambari yake, na ile nambari yake inasemekana kwamba wanadada wengi ndio wanamtafuta, wanaume wanakatwa kabisa. Hao wanaume wajikute kwa barua pepe peke yake. Tafadhali kama ni mwanaume, kubali matokeo, nafasi yako katika jamii, andika barua pepe, kama hata shika mtumie ujumbe. Na wanadada tafadhali, mnapompigia mwalimu jua kwamba yeye pia wakati fulani fulani ako na masaibu yake, so anasema ukimpigia msianze alo teacher, umeshinda aje, unaenda wapi?
Naam.
Ni vizuri pia kumwamkua mtu, habari ya leo mwalimu, mimi naitwa mtu fulani, na hiyo ndio adabu.
Naam.
Mimi ni mwanafunzi au mimi ni mkuza lugha, naitwa hivi na hivi kutoka shule fulani, na nilikuwa naomba msaada kama huu.
Naam. Naam.
Kuna wengine wenu mna tabia mbaya hadi mna reverse call kwanza, hati nilitaka kuona kama namba inaingia. Ah, jamani, tabia mbovu.
Tabia mbaya sana.
Ama mwalimu, mwalimu nipatie matini. Mbona akupe matini?
Lakini sijui tunakufanyia kazi ya uchapishaji, sielewi.
Hapana. Haya, mimi naitwa Hiran Mugaisi, asante sana. Leo nimekuwa naendesha kipindi hiki kwa niaba ya sisi sote. Tuwajibike, tusonge mbele, tufuatilizie kwa mitandao yetu @WestTVLive, hiyo ni YouTube yetu, @Hiran Mugaisi vile vile nifuatilizie katika YouTube channel yangu na @brianwitkins, wote tuko katika mitandao ya YouTube. Baada ya hapa usikose uchambuzi zaidi kule kule, sio utapata makala haya na vile vile kuna zaidi na zaidi.
Naam.
Kuna ile wakati mwalimu wetu anahisi kwamba anafaa kuwapa ujumbe, anatutumia kwenye YouTube, tutakuwa tunapata. Tukutane wakati mwingine majaliwa. Mwenyezi Mungu akuweke na kuhifadhi Bwana. Kwa
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana, kitukuzwe.